Mtazamaji, karibu kutizama makala kutoka Jimbo la Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania. Na hii leo tukiangazia uhuru wa kuabudu ama uhuru wa kidini. Mimi ni George Mutarogwa. Pasina shaka historia hueleza vyema pale inaposomwa ama kusimuliwa na watu mbalimbali. Na tukiitafuta historia ya uhuru wa kuabudu hapa nchini Tanzania, ni dhahiri shahiri ya kwamba wapo waliotufikisha hapa na pengine wanakumbukwa ama hawakumbukwi. Hoja hiyo imenifanya kufunga safari hadi kijiji cha Lupembe, na hapa nakutana na mzee Peter Manley Mulosa ambaye aliweka historia kubwa ya kutafuta uhuru wa kuabudu.
Basi ikabidi watusitaki kwenye mahakama hiyo hapo. Watusitaki huko, kuonekana hapana. Baada ya siku 3 wanaita wahukumu, lakini nakuja kwetu kwa maelezo anaita wengi wanarudi
Sababu kubwa ya kukushitaki ilikuwa ni nini?
kwa ajili imani. Hao walikuwa wanakwenda siku ya Sabato, hawaendi kanisani, hawaendi nani, hawaendi shuleni isipokuwa kanisani. Ndio huyo katibu kata akachukia na yule mwalimu kachukia, wakashtaki kwenye mahakama hiyo hiyo hapa kule. Mungu akatujalia kuongea ya ukweli. Tena nilikuwa na bahati kale katabu anaitwa uhuru wa ibada wale. Mtu ana uhuru kuabudu dini anayotaka, mradi havunji sheria za nchi.
Sheria.
Kwa hiyo sisi hatuvunja sheria za nchi, lakini siku ya Sabato hiyo hata iweje. Na wakati ule ilikuwa wanapanga kazi kufanya siku ya Sabato. Sasa sisi hatuendi. Sasa kaonekana watoto wana shuleni hawaendi, halafu na sisi wenyewe hatuendi kijijini. Wao ndio wakasirika sana. Sasa wamekataa, vueni nguo na viatu hapo. Kavua. Chini. Wekeni kwenye chumba pale, kipo mpaka sasa. Kaingia pale kwa nyimbo lele lele. Aje. Wa kwanza waliitwa hawa. Mnasemaje ninyi juu ya imani hii? Wakasema, je, kama ingekuwa kufa, nasema heri kufa kuliko kufanya. Akashangaa ni kweli. Kwa jasi mtafunga, sema na iwe hivyo.
Mkaondoka kwenda Dar es Salaam. Hamkuwa na barua sasa ya kwenda.
Hatuna mdomo.
Sawa.
Ila moja tuandika kwenye tume ya rais tulipokuwa tukiondoka hapa
Mliandika barua kwenye tume ya rais.
kwenye tume ya rais
Okay.
kwamba Nyerere
Rais kipindi hicho alikuwa ni Mwalimu Nyerere. Sawa. Kwa mmekwisha kupata barua sasa na mnajiandaa kurudi Lupembe.
kurudi.
Mlivyofika Lupembe na barua tayari mmeipata. Ilikuwa inatoka, barua ilikuwa ni ya ofisi ya, mmeitoa wapi barua?
Barua ilikuwa inahusu ya kwetu, halafu na kupelekea huyu katibu kata huyo na yule mwalimu
Ili mpate uhuru wa kuabudu.
kuabudu.
Mlivyofika Lupembe sasa hali ilikuwaje?
Nilipofika hapa Pembe, nilifika hapa Pembe, tufika hapa Pembe, kilichoshangaza asubuhi kavaa kama kawaida. Nilikuwa nanega tangu wakati huo.
Kwa unapendeza kweli kweli.
Nani nafika hapo kwenye ofisi yake ya katibu kata, nampatia ile barua. Kwenda kuta nakuta tangu sasa kazi hamna.
Siku ya Jumamosi.
Hamna kazi. Kwenda kuisoma nalia machozi.
Tukisema uhuru wa kuabudu ama uhuru wa kidini, swali gumu linakuja. Je, ni nini dhana ya kuwa huru katika kuabudu? Majibu ya swali hili yanaelezwa bayana na Mchungaji Yared Maendeleo Nkoswe ambaye ni mkurugenzi wa huduma binafsi na shule ya Sabato kutoka Jimbo la Nyanda za Juu Kusini. Yeye anaturejesha kwenye ufahamu haswa wa uhuru wa kidini.
Siku ya uhuru wa kidini kama inavyoelezwa na Kanisa la Waadventista wa Sabato. Kanisa la Waadventista wa Sabato linaeleza swala hili kwa sababu kuna umuhimu wake mkubwa. Na hivyo unapoangalia neno uhuru, neno hili linaelezwa katika maana nyingi au linaelezwa katika namna mbalimbali zisizopungua 10. Na Katika hizo, moja kati ya hiyo inabeba uzito wa kile ambacho kanisa la Waadventista wa Sabato linakisisitiza. Hivyo basi tunaweza kusema kwa muktadha huu ambao kanisa linajaribu kusisitiza, tunaweza kusema uhuru linasisitiza, linaangazia uhuru wa imani, linaangalia uhuru wa kutokuwa na hofu, linaangalia uhuru wa kuamua, kwamba mtu anaweza akaamua, kwamba mtu anatakiwa kuwa huru asiwe na hofu, kwamba mtu anapaswa kuwa na imani. Katika muktadha huu wa mambo haya, kanisa la Waadventista wa Sabato ndipo linakuja na msisitizo zaidi. Kwa hiyo huu uhuru unaweza kuwa ni wa mtu binafsi. Uhuru huu unaweza kuwa ni uhuru wa taifa zima. Uhuru huu unaweza kuwa ni uhuru wa ulimwengu mzima. Na inapokuwa uhuru wa ulimwengu mzima, inataka mtu awe na uwezo wa kufanya maamuzi kiakili. Na ndiyo maana Biblia inapoangalia umuhimu wa jambo hili, utakuta katika Yoshua sura ile ya 24 mstari ule wa 15 anasema, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Haleluya. Uhuru wa kiakili, mtu ana uwezo wa kutumia akili yake vizuri akachagua. Uhuru kiakili, anatakiwa kuwa huru kiakili. Kidini, mtu anatakiwa kuwa huru kidini. Mtu anatakiwa kuwa huru kuitikia mwaliko wa Mungu. Mungu anapotoa mwaliko kwa ulimwengu, kwa wanaume na wanawake, mtu anakuwa huru kuitikia mwaliko wa muumbaji wa mbingu na nchi. Na hivyo sasa kanisa hili linapoangalia kwamba inapohimiza uhuru huu, linaangalia ubinadamu, thamani ya ubinadamu jinsi ulivyo. Wanadamu leo wamekosa uhuru. Wamekosa uhuru wa kuamua, wamekosa uhuru wa kuchagua, wamekosa uhuru. Kanisa hili linasisitiza umuhimu wa mambo hayo, thamani hizi nne, kama mwanadamu akizipata basi aweze kuwa msaada kwa taifa lake. Haleluya. Na kwa sababu hiyo basi, baada ya kuona umuhimu wa thamani hizi, kanisa la Waadventista wa Sabato, kanisa la Waadventista wa Sabato linashika Jumamosi likiwa linaonyesha umuhimu wa kushirikiana na Mungu, kwa sababu siku moja Mungu atashirikiana na wanadamu watakaofanya maamuzi ya kumfuata. Sasa kanisa linatangaza nini? Kanisa linatangaza mambo haya ya mwisho katika siku ya uhuru wa kidini. Upendo. Jambo la pili, linatangaza upendo. Linatangaza ujumbe wa matumaini kwa dunia. Linatangaza ujumbe wa toba. Linatangaza hukumu ambayo itakuja. Linatangaza ujio wa Mwokozi mara ya pili.
Ni lipi sasa lililohitaji la jamii kutoka kwenye mamlaka, kutoka kwa viongozi na kutoka kwa jamii yenyewe pale zinaposikika sauti za kudai uhuru wa kidini? Na hitaji hilo hakika ndilo linalotufanya kila ifikapo mwezi wa kwanza kukutana tena kukumbusha umma juu ya uhuru wa kuabudu. Na hapa linaelezwa bayana pasi kupepesa macho na mkurugenzi wa idara ya uhuru wa kidini kutoka jimbo la Nyanda za Juu Kusini, Neema Mwamfwagasi.
Ndugu mgeni mheshimiwa, tunayo fursa ya kukukaribisha rasmi sasa kupitia risala ifuatayo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza nichukue fursa hii kumshukuru sana Mungu wetu wa mbinguni Kwa kutupatia uhai, amani, upendo, na hata leo tupo kwenye uwanja huu tukiadhimisha siku ya uhuru wa kidini kwa kanisa la Waadventista wa Sabato, ambayo ni Sabato ya tatu katika kila mwaka katika kalenda ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Sisi kama kanisa la Waadventista wa Sabato, jambo pekee la kukuunga mkono kwenye jitihada unazozifanya ni kukuombea kwa Mwenyezi Mungu ili akubariki na kukulinda katika shughuli zako. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kanisa la Waadventista wa Sabato tunaendelea kutekeleza wajibu wetu wa kuiombea nchi yetu ili izidi kuwa na amani na upendano miongoni mwa wananchi wake na kuleta maendeleo kwa wananchi wake. Habari njema ni hii kwamba leo ni siku ya kilele cha maombi katika kanisa la Waadventista wa Sabato, kuomba kwa ajili ya mambo mengi ikiwemo na serikali yetu ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 19 sehemu ya kwanza imeeleza wazi uhuru wa mtu wa kuabudu na kuamini dini atakayo. Nayo inasema kila mtu anastahili kuwa na uhuru wa mawazo, imani na uchaguzi katika mambo ya dini, pamoja na uhuru wa mtu kubadilisha dini au imani yake. Mwisho wa kunukuu. Katiba inabainisha pia namna ya kutekeleza uhuru huo bila kuathiri mahusiano ya jumuiya za kidini na mamlaka za nchi. Haleluya. Ibara ya 19 sehemu ya pili inasema kazi ya kutangaza dini, kufanya ibada na kueneza dini itakuwa ni huru na jambo la hiari ya mtu binafsi, na shughuli na uendeshaji wa jumuiya za dini zitakuwa nje ya shughuli za mamlaka ya nchi. Hii imekuwa chachu muhimu ya kudumisha amani na utulivu kwa ajili ya kuimarisha ustawi, maendeleo ya kudumisha ustawi, maendeleo, amani na utulivu na mshikamano miongoni mwa waumini wa dini mbalimbali, na imesaidia sana pia kujenga jamii inayomcha Mungu. Baada ya kusema hayo, yafuatayo ni maombi kwako ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kanisa lina maombi yafuatayo kwako ikiwa itakupendeza. Namba 1, kanisa linakuomba kuhimiza na kuukumbusha umma juu ya umuhimu wa kuheshimu uhuru wa kidini ili wanafunzi, wafanyakazi na watu wa kada mbalimbali wafurahie haki hii ya kikatiba wanapofanya shughuli mbalimbali zikiwemo na ujenzi wa taifa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma, Kanisa la Waadventista wa Sabato Jimbo la Nyanda za Juu Kusini linapenda kukushukuru sana kwa kutenga muda wako wa thamani kuwa pamoja nasi katika ibada maalum ya leo.
Tunaipongeza sana serikali ya nchi yetu ya Tanzania chini ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuhimiza na kuheshimu uhuru wa kuabudu kama ulivyowekwa na watangulizi waliotangulia. Lakini hatuwezi kumsahau mkuu wa mkoa wa Ruvuma Mheshimiwa Kanali Laban Thomas kwa kuungana na wananchi wake kuhabarisha na kusisitiza umma juu ya umuhimu wa kuabudu.
Ndugu waumini wa kanisa la Sabato pamoja na washiriki wote ambao wamejumuika kwenye uwanja wa Majimaji katika kuadhimisha siku ya uhuru wa kidini, nami nichukue nafasi hii kuungana na wale waliotangulia kuzungumza kwa kuonyesha shukurani sana kwa Mwenyezi Mungu kwa wema wake ambao ametutendea, na leo tukakutana katika viwanja hivi Tukiwa wazima lakini na wenye afya tele. Lakini kama tulivyosikia, haki ya kuabudu ni haki ya kisheria na ni haki ambayo iko kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, wote tunafahamu kwamba Watanzania tunayo mila na desturi zetu tangu enzi za mababu zetu ambazo zimejengwa katika misingi ya upendo, ushirikiano, lakini kujumuika kwa pamoja. Lakini katika Qur'ani tukufu inasema ni haki ya muumini au ni haki ya jirani kwa jirani yake pindi anapompa mwaliko na kuweza kuitikia ule mwaliko. Lakini tumesikia katika maandiko alipokuwa anahubiri Baba Mchungaji Yaredi, alipokuwa anasoma katika kitabu cha Isaya, naye amezungumzia jambo hili. Kwa hiyo sisi wote ambao tumekuja hapa, tumekuja hapa si kwa uwezo wetu na nguvu zetu, na wala sio kwa ufahari. Wote tumekuja kuonyesha heshima yetu kwa Mwenyezi Mungu. Na ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Tufanye kila tunalofanya, lakini lazima tumkumbuke Mwenyezi Mungu. Wengi tumekuwa tunajivuna sana mbele ya Mwenyezi Mungu, na wengi makanisa au misikiti yote lazima tuijenge sisi wenyewe waumini na sio watu wengine. Na hili tuwe na heshima katika nyumba zetu za ibada, lazima sisi wenyewe tumtolee Mwenyezi Mungu, na kila tunachokichuma na kila tunachokipata basi tukitolee Mwenyezi Mungu, na tusijione fahari sana na kujinyanyua sana mbele ya Mwenyezi Mungu. La hasha, tupate muda wa kuabudu. Hakuna mtumishi yoyote wa serikali ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amezuiwa kwenda kuabudu kulingana na imani yake. Na kama ingekuwa ni watu wa kulalamika sana, huenda wangekuwa Waislamu ambao siku za serikali zinatambua tunafanya kazi kuanzia siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa. Lakini hata Waislamu nao wanapata nafasi ya kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu siku ya Ijumaa, wanaenda kusali. Lakini kwa wanafunzi kwa mkoa wetu wa Ruvuma, wanafunzi wanapata haki yao ya kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu kuanzia siku ya Ijumaa mpaka siku ya Jumapili. Na ndio maana katika kusanyiko hili tumeona kuna wanafunzi wamepita hapa kutoka Emmanuel Nchimbi, kutoka Songea Boys, lakini kutoka Peramiho na shule mbalimbali. Lakini kuna watoto wametoka mkoa wa Njombe kuja kuabudu. Kilichopo sio cha serikali, kilichopo ni cha viongozi wa dini kutuvuta sisi kuja kuabudu. Lakini serikali, maadamu sisi tulishamaliza kazi yetu, hakuna tunayemzuia. Kwa hiyo kilichobaki ni kwa viongozi wa dini kufanya kazi yao, kutuvutia sisi ili sisi tuweze kuja kwenye nyumba zenu. Hata mimi mwenyewe pamoja na shughuli nilizonazo za serikali, lakini natenga muda wangu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini vile vile natenga sadaka zangu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na nitumie fursa hii kuwakumbusha umuhimu wa kutoa sadaka. Sadaka, msitoe sadaka kwa ria, kwa sifa. Fanyeni biashara na Mwenyezi Mungu. Na unafanyaje biashara na Mwenyezi Mungu? Ni kumtolea sadaka. Na katika Biblia Mwenyezi Mungu anasema wale watakao nivisha na kunilisha mimi, nami siku ya mwisho nitawavisha na kuwalisha. Lakini Biblia inasema pindi unapotoa sadaka yako, mkono wako wa kulia ukitoa, mkono wa kushoto usijue. Maana yake ni nini? Tusitoe sadaka zetu kwa kujisifia, bali tufanye biashara kati yetu na Mwenyezi Mungu. Tunao watu wengi katika mitaa yetu, lakini katika jamii zetu wengi ambao hawana uwezo. Tutumie kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu anatujalia kugawana na ndugu zetu, kugawana na wale wengine, na tusiwape kwa kuwakashifu. Ninakupa lakini nenda kafanya kazi. Hata yeye anatamani kufanya kazi, lakini kila anapojitahidi hatoi na hafikii pale. Lakini kwenye kutoa sadaka, wengi tumekuwa hatutoi sadaka zetu kwa jinsi inavyotakiwa. Hatuombi kwa Mwenyezi Mungu. Lakini mfano mzuri ni wa Nabii Ibrahimu. Ibrahimu alipewa mtihani na Mwenyezi Mungu wa kumchinja mwanaye Isaka. Waislamu wanasema Ismaili. Lakini alipompa ule mtihani Wakati anataka kumchinja, kwa sababu mtoto naye alikuwa na imani, baba yake hofu ya uzazi ilipomwingia, mwanae akamwambia tekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Alivyopitisha kisu akakuta anachinja kondoo. Kwa hiyo kwa madhehebu yote Mwenyezi Mungu ametupa ruksa hiyo kwamba tumtolee Mwenyezi Mungu majitoleo yetu, tuchinje kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na ukitoa sadaka yako usiitupe kwa hasira, iombee kwa Mwenyezi Mungu. Hapa nimepita kikundi cha sadaka kimepita, lakini nikiwauliza mlio wengi, ni nani alipotoa sadaka yake leo alikumbuka kuiombea sadaka yake kwa Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu, nina shida 1, 2, 3, 4, na kutolea sadaka yangu hii Mwenyezi Mungu niondolee haya mazito. Wangapi? Na wengi wameleta sadaka zao wasionekane wamebaki wamekaa pale. Na nashukuru sana siku hizi makanisa na nyinyi mmetoa ule mtindo wa watu kwenda kuchukua change kwenye nyumba za Mwenyezi Mungu. Ile ilikuwa ni mbaya. Yaani mtu anatoka huko na shilingi 10,000, anaenda anaweka mle, anachukua 9,500. Alafu unamtolea Mwenyezi Mungu 500, unatafuta change kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu. Alafu unasema utapata hela, utazipata haya. Utazipata hapo. Kwa hiyo niwaombe sana, tumtolee sana Mwenyezi Mungu sadaka zetu, lakini tumtolee Mwenyezi Mungu majitoleo katika nyumba za ibada yetu. Lakini kwa sababu leo nipo, ninaomba niongee nanyi mambo machache kama yafuatavyo. Cha kwanza, ombi langu ni kwenu viongozi wa dini, msichoke kuliombea taifa, msichoke kuwaombea viongozi, msichoke kumwombea Mheshimiwa Rais. Na nyinyi wote ndugu zangu ni mashahidi. Korani tukufu inasema na Biblia pia inasema, katika zawadi kubwa ambazo nataka kumpa binadamu mwenzako ni mbili tu akifanya mambo mazuri: kumwombea dua au kumpa zawadi. Lakini dua, zawadi iliyo bora ni kuomba dua, kwa sababu unapomwombea dua au sala ile inadumu. Kwa hiyo niwaombe sana tuendelee kumwombea rais, lakini tuendelee kuliombea taifa letu lizidi kuwa na amani. Lakini jambo la pili, niwaombe kama wazazi, kwenye vipindi vyenu tukumbushane malezi ya watoto. Wengi sasa tumeacha malezi ya watoto kwa serikali. Alafu nauliza serikali ni nani? Lakini mimi ninajua ni wajibu wangu, kama ambavyo baba yangu na mama yangu walifanya wajibu wa malezi yao kwangu mimi pamoja na ndugu zangu, na wakatulea na Mwenyezi Mungu akatuwekea mikono yake tukafika pale tulipo. Kwa hiyo jambo la malezi ni waombe sana viongozi wa dini, msisitize kwa waumini wenu waone umuhimu wa malezi ya watoto. Malezi ya watoto yanaanzia kwetu sisi wenyewe. Sisi ndo tunaolea watoto, sisi ndo tunaovalisha watoto. Na wengi wazazi tumekoswa imani ya Mwenyezi Mungu na tumekoswa hofu ya Mwenyezi Mungu. Kisha kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, malezi ya watoto wetu yataendelea vizuri. Lakini la tatu, ni waombe kushirikiana na serikali katika kuliletea taifa maendeleo. Lakini nitumie fursa hii kuwaomba sana wazazi, tupelekeni watoto shule. Tupeleke watoto wale wa awali, tupeleke watoto wa darasa la kwanza, lakini hata watoto wetu wanaofaulu kwenda kidato cha kwanza twende. Mheshimiwa Rais, sasa hivi mtoto anasoma kuanzia nursery school mpaka huko tunakokwenda, elimu bila malipo na hatuna masharti yoyote. Tupeleke hao watoto shule. Lakini kuna wale watoto wenye mahitaji maalum, wengi tunawanyima haki zao, wengi tunawaficha majumbani kwao. Tuwatoe wale watoto, na Mwenyezi Mungu kutupa wale watoto ametupa akiwa na kusudio lake. Lakini pamoja na hayo tuwasaidie na wale watoto wenye mahitaji maalum. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana, niwakaribishe wale wote ambao wametoka mbali nje ya mkoa wa Ruvuma, muendelee kuwepo, lakini mtakapokuwa mnarudi mwekeni Mwenyezi Mungu mbele.
Haya yote tumeyafurahia na kuyatimiza kwa hakika tukiwa katika uwanja wa Majimaji Songea, mkoa wa Ruvuma. Na sauti hii hakika imepaa kote duniani kuwakumbusha wanadamu juu ya umuhimu wa kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Kwa majina ninaitwa Mchungaji Elias Isaac Mshahara, mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato hapa Songea. Ninamshukuru Mungu sana kwa namna ya pekee aliyotuwezesha katika siku hii ya uhuru wa kidini. Maandalizi ya siku hii yamekuwa ni maandalizi ya pekee sana. Ni jambo ambalo kama mkoa wa Ruvuma hatukuwahi kulishiriki, hasa kwa ukubwa na unyeti wake. Jimbo tunawashukuru kutuletea sherehe hizi, na tulipolitangaza kwa washiriki imekuwa na hamasa kubwa, na washiriki walitamani sana waipate sikukuu hii kwa kuiona na kushiriki pia. Lakini pia imeleta msukumo mkubwa katika kushiriki vikao vya maandalizi. Viongozi wamejaribu kushiriki kwa uaminifu, na hata imeleta msukumo mkubwa wa kila mmoja kuhusika. Lakini mwitikio wake katika sherehe hizi umekuwa mkubwa sana, na watu walikuwa wengi kiasi ambacho kila mmoja alishangaa hao watu wametoka wapi. Tumeweza kuona muujiza wa pekee wa Mungu kuwaleta watu kutoka sehemu mbalimbali, na kwa kweli uongozi wa serikali umeweza kutuheshimu sana kupitia ngazi ya taifa kumleta kiongozi wa kiserikali mkuu wa mkoa huu wa Ruvuma. Tumefarijika sana kuwa naye, na hii imeleta chachu kubwa katika mkoa wetu, hasa katika eneo hili la Songea. Watu wamelifahamu kanisa la Waadventista wa Sabato na wengi wamejitoa kwa ubatizo. Tukio hili limekuwa na chachu nzuri, moja la kuitambulisha kanisa, pili watu wameweza kulielewa kanisa, kumbe ni kanisa ambalo linawataka watu wote wajisikie huru kumwabudu Mungu. Lakini pia imetufungulia milango ya utume. Mwaka huu tunapoendelea na utume wa kuwaleta wengine kwa Yesu, hata tu katika tukio hili, pamoja na kwamba wamejitoa wengine kwa Kristo, imetufungulia mlango mkubwa wa kuwaendea wengine. Tutakuwa na mikutano ya effort ya hadhara, nyumba kwa nyumba, kugawa vitabu, na hii imesaidia sana. Mara baada ya kulitambulisha kanisa, sisi tutakuwa sio wageni kwa wengine ambao hawakuwa wanalifahamu kanisa.
Ni hayo tu niliyokuandalia hii leo kutoka Jimbo la Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania. Mimi ni George Mutarogwa, mwandaaji na msimulizi wa makala haya.
Tumepewa uhuru wa dini, wa kuchagua pale unapotaka kuabudu. Wengine waabudu Jumapili, wengine waabudu Ijumaa, wengine waabudu Jumamosi, wote ni uhuru wako. Wengine waabudu Jumapili, wengine waabudu Ijumaa, wengine waabudu Jumamosi, wote ni uhuru wako. Kwanza shukurani kwa Tanzania, kwa rais wetu Mama Samia, kwa kusimamia vyema uhuru wa kidini. Kwanza shukurani kwa Tanzania, kwa rais wetu Mama Samia, kwa kusimamia vyema